Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, lakini kila mmoja anajua kabisa kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakipendwa sana na Diamond Platnumz, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Tiffah na kuliko watoto wengine wote. So jibu linaweza likawa simple sana kwa upande wangu, lakini pia linaweza likawa very complicated kwa upande wako, kwa sababu kila kitu itajitegemea na wewe kwamba utakuwa umethink wapi. So Tiffah tunaona kabisa ni mtoto wa kwanza kabisa wa Diamond Platnumz. So Tiffah ni mtoto ambaye amekuwa akipewa sana attention kubwa kwa sababu ni mtoto wa kwanza na ni dada wa watoto wote ambao wapo kwa baby mamas wote wa Diamond Platnumz. That why Tiffah anaonekana ni mwongozaji mzuri na atakuwa mmoja kati ya dada mzuri ambao ataweza kucontrol wadogo zake wote. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo kweli Diamond Platnumz amekuwa akimfanya Tiffah awe jembe lake la kutosha kabisa, na ndio maana tunaona siku zote Tiffah amekuwa karibu sana na Diamond Platnumz. So usije ukashangaa ni kwa sababu gani, bali sababu ni moja tu, kwa sababu Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao kusema za ukweli, kwanza wanaonekana kuwa na kipaji kikubwa sana, lakini pia wanaonekana ni watoto ambao wako strong sana, lakini pia wakijielewa kwa kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya, na ndio maana Diamond Platnumz kitu hicho hapo amekuwa akikiona na akizingatia sana the way ambavyo Tiffah yupo na the way Tiffah ambavyo amekuwa akiishi. So tunaweza kushangaa mengi sana na tunaweza kujiuliza mengi sana kutokana na situation hii hapa, ni kwa sababu gani Diamond Platnumz amekuwa akilai sana kwa Tiffah, kwa sababu tumeona hata vile Tiffah ambavyo aliweza kuja Bongo na mama yake Zari the Boss Lady, tumeona kabisa kwamba Diamond Platnumz amekuwa karibu sana na Tiffah kuliko Nillan. So tunaweza kuona kabisa power ambayo yuko nayo Tiffah ni power power more power kabisa kabisa katika maisha yake yeye na baba yake, lakini pia na mama yake. So tunaona kabisa kuona kabisa kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na nyota kali sana kwa upande wa baba yake, na ndio maana vitu vingi vimekuwa vikimtokea vizuri sana kwa upande wake Tiffah, na kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana dhahiri, na kuonekana dhahiri kwa kitu hicho hapo ni kwa sababu tu tunaona kabisa Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakijielewa sana na wakifahamu kila kitu ambacho wamekuwa wakifanya katika maisha yake. So kitu hicho hapo sio kitu cha kubezwa wala sio kitu cha kuchukulia poa, bali si mtu yoyote angeweza kufanyiwa kama vile ambavyo Tiffah angeweza kufanyiwa na kila baba, bali kila baba angeweza kuchuzi mtoto mmoja ambaye kwake angekuwa na power, angekuwa yani, hauwezi kutaja watoto wa Diamond Platnumz basi ukaacha kumtaja Tiffah, kwa sababu Tiffah bwana ana uniqueness, ana unique zake, na ndio maana Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakibamba sana na kila mmoja amekuwa akimfuatilia sana Tiffah kutokana na vile ambavyo Tiffah amekuwa akifanya siku zote. So Tiffah ni mmoja kati ya watoto pia ambao wameblessiwa sana na ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakipendwa sana na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz akiamini kati ya majembe yake basi Tiffah ni among of them. So ndio maana Tiffah amekuwa akipewa priority kubwa sana na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond amekuwa akiamini kabisa kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao kusema za ukweli amekuwa akiwaamini sana, na anaamini kabisa Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wako very very special, lakini pia wako very very smart, na ndio maana siku zote tumekuwa tukimuona kabisa Diamond Platnumz akiona kabisa Tiffah ni bonge moja la jembe kwake, na hata kuja mtu yoyote kutokea kuweza kumfanya Tiffah awe chini ya Diamond Platnumz. So bwana, tunaona ni jinsi gani ambavyo Tiffah amekuwa akipendwa sana na baba yake Diamond Platnumz, na kitu hichi hapa mpaka kimekuwa kikikela sasa, maana Diamond Platnumz tunajua kabisa ana watoto wengi, lakini moyo wake unaonekana kabisa kudata, lakini pia kumpenda sana Tiffah, na kitu hicho hapo watu wengi wamekuwa wakiona ni jinsi gani ambavyo Tiffah amekuwa mtundu sana, lakini pia ni Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao ni charming sana. So bwana, siku zote unajua mpende akupendae, na Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakijibebisha sana kwa baba yake Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo Ndio kitu ambacho kimekuwa kimfanya Tiffah yeye aweze kupendwa sana baba yake, lakini pia aweze kuwa karibu na baba yake, kwa sababu kila mmoja bwana, isingeweza kutokea tu kitu from nowhere, bali kingeweza kutokea kwa sababu, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikionekana sana wazi na kimekuwa kikionekana dhahiri kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakirespektiwa sana kwa kila kitu. Upendo bwana wa Diamond Platnumz kwa Tiffah ni kama vile umepitiliza, lakini bwana si mbaya sana, kwa sababu kila mtu na mtu wake, na Diamond Platnumz ameonekana kabisa kuwa mtu wake wa shoka na mtu anaompenda sana yeye basi ni Tiffah. So kila mmoja angeweza kuongea chochote, kila mmoja angeweza kusema chochote, lakini at the end of the day kila mmoja lazima tu azingatie kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakipendwa sana na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana dhahiri kabisa na kila mtu amekuwa akikiona ni jinsi gani ambavyo Tiffah amekuwa akipendwa sana na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kikubwa sana na wala si kitu cha kupuuza, kwa sababu kila mmoja lazima tu azingatie kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiwa na mvuto mkubwa sana, lakini pia wamekuwa wakimotivate kila mtu katika maisha yake. So Tiffah atabaki kuwa Tiffah na atabaki kuwa moja kati ya watoto ambao ni majembe sana kwa upande wa Diamond Platnumz. So kila mmoja lazima azingatie tu kwamba Tiffah lazima awe mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na heshima kubwa sana kwa baba yake. Yaani unaambiwa tu kwamba kama Diamond Platnumz angeweza kuhamisha dunia na kuileta South Africa basi karibu na Madale pale na aweze kumuona Tiffah, basi angeweza kufanya hivyo, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kumpenda sana Tiffah na kutaka kuwa karibu sana na mwanae Tiffah, kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akishangaa sana kutokana na situation hiyo hapo. Lakini unachotakiwa tu kujua ni kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana na kila mmoja amekuwa akizingatia kile ambacho Diamond Platnumz amekuwa akimfanyia Tiffah, na kitu kile pale hakijawa tu kwa sababu, bali ni jinsi gani ambavyo upendo wa Diamond Platnumz na Tiffah upo, na siku zote bwana watu lazima wapende upendo wa watu fulani. So Tiffah na Diamond kitu ambacho amekuwa akikifanya ni kitu ambacho kimekuwa kikifundisha watu wengi sana, na watu wengi wamekuwa wakipenda watoto zao fulani kwa sababu ya yale mapenzi ambayo wamekuwa wakiona kati ya Tiffah na Diamond Platnumz. So kila mmoja amekuwa akipenda, lakini kila mmoja amekuwa akichukulia serious kitu kile pale. Ndugu mtazamaji wangu, baada ya kupata kila kitu ambacho nimeweza kukuambia, sasa ni time yako hiyo hapo ya kuweza kushuka chini hapo ya video na kuweza kuandika komenti yako na kuweza kuongea kitu fulani ama kuweza kutype kitu fulani hivi ambacho kitaweza kuleta mantiki na mtu yote ambapo ataweza kuona basi ataweza kurespondi. Lakini pia nikusihi tu kwamba baada ya kufanya hivyo usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.